Ninaamini ya kwamba kila mmoja kwa njia moja ama nyingine ana chembe chembe za ushujaa ndani yake. Amen. Yaani wewe si mtu wa kushindwa na kupotea. Ni mtu ambaye katika muhula wa kizazi hiki utaweka alama. Kwa sekta yoyote ile, eneo lolote, kwa dispensation yoyote, muhula wowote, una mafuta ndani yako ya kuweka alama. Muhimu ni kuangalia unapopata nafasi ya kuexercise your greatness, kisha mwishowe unamaliza namna gani? Maana kuna watu waliokuwepo wakaweka impact, lakini impact zao they are not positive. Kuna watu ambao waliweka sifa, lakini sifa zao si za kusherehekewa sana. Sasa ukisikia habari ya Idi Amin, ni kweli alivuma wakati wake, lakini habari ya kumimina watu katika mto wa maji unaoolea, unaotembea, maji yanayotiririka, unamimina watu na kupua, si rekodi nzuri katika vizazi na vizazi. Habari ya mtu shujaa kama Mobutu Sese Seko mwenye jina refu, lakini sasa ukiangalia historia ya matukio aliyoyafanya, hajawacha alama ya kuigwa katika vizazi vinavyoendelea. Ukiangalia habari ya mtu kama Osama bin Laden, vile vile kwenye Biblia kuna watu ambao Mungu aliwapa neema ya ushujaa, lakini wakakosa maadili ya kumaliza vizuri. Na Mungu atusaidie kwenye ibada hii tuanze kujianalyze na kujipanga kwamba katika mrengo wa neema hii ninaihitaji, lakini kufikia mahali fulani nitaanza kuwa makini na mwangalifu nimalize vizuri. Kwa neema ya namna hii ndio ina changamoto zake fulani, ndio maana najikuta napitia changamoto kama za kufanana na hiyo, lakini kumbe baadaye kuna kufungukiwa na kumaliza vizuri. Na kuombea Bwana akusaidie umalize vizuri kwa jina la Yesu. Bwana akusaidie usimalize vibaya, ndilo ombi langu na tamanio la moyo wangu. So asubuhi tumeangalia habari za Jefta na tukaangalia habari za Debora. Sasa kwa muktasari tumeona ya kwamba Jefta alikuwa mwana wa kahaba. Alikuwa anasuffer kitu inaitwa identity crisis. Maana malezi yake yalikuwa ya tabu na dhiki. Akikumbuka jinsi alivyozaliwa, yeye hakuzaliwa ndani ya ndoa, alizaliwa nje ya ndoa. Babake akaoa na akazaa watoto wengine, wakakua, wakaimarika. Baadaye wakambagua, wakamtenga na wakamfukuza. Wakasema, Jefta, wewe si mmoja wetu. Wewe ni mtoto wa mwanamke wa nje, na kwa sababu hiyo hautarithi pamoja nasi. Ondoka, utupe nafasi, tufanye maendeleo yetu, tugawane mashamba yetu, tufanye tunavyotaka. Hii ni boma yetu na mama yetu. Ikabidi Jefta atoke aende katika nchi ya Tobu, itwayo Tobu huko, akakae huko. Biblia inasema akachangamana na watu mabaradhuli, watu wasiomcha Mungu, watu ambao walikuwa wanaishi kiholela maisha mtaani. Akajifunza jinsi ya kusurvive. Apate atakula, akikosa atakula. Amepata sabuni atafua, akikosa ataendelea tu mbele. Akiona kibarua kinafanywa anajiunga na wao, kikiisha anaenda mbele. Akiona kuna mjengo anajiunga na wao, naomba kibarua leo nikoroge, anapewa nafasi. Mara anakosa mshahara. Maisha hayo yaliendelea. Mara mvua zikimpiga analala barazani, mara zingine anahurumiwa, anapewa chakula. Saa nyingine anapata mkate ambao umekwisha ku expire, anakula bora astiri tumbo lake. Maisha ya Jefta. Lakini Biblia inasema he was a mighty man. Sema.
Amen. Unaweza kuwa unapitia mambo, unapitia misukosuko ya maisha, unapitia crisis ya jinsi ulivyozaliwa, jinsi ulivyolelewa, kusoma kwako kwenyewe, unahitaji ma sponsors, ma guardians. Saa ingine amekupeleka huko shule, amekudump huko, haji kukuvisit, hakupigi simu, hajui unaendeleaje, hajui huko hata uliwekwa kinyumba, ukakosana na aliyekuweka kinyumba, ukaacha kivyako kuishi. Yaani maisha amekupeleka akakupeleka mpaka mwishowe unafanya graduation, ndio anasema huyo ni mtoto wangu anaye graduate, nitakwenda nimalize na yeye. Ninakuombea kwa Bwana, hata ujapopitia changamoto na misukosuko, ile neema ya ushujaa isipotee. Naomba isipotee. Haleluya. So Jefta ambaye kwa sababu saa hii sitadili na yeye, lakini ikafika wakati wana wa Amoni wakainuka kinyume na Israel. Na walipoinuka kinyume na Israel, wakawa na nguvu kuliko Waisraeli. Na basi wazee, elders, wale wa Gileadites wakaamka mbari nzima, wakasema kwa nini apewe nyonyo huyo mtoto? Kama una nyonyo mbili mpe moja, hiyo ingine mbakishie, utampa baadaye. Sema amen. Ama tutakuwa tukinunua paketi za maziwa hapa, watoto wakilia kama hivyo na mama hataki kutoa nyonyo, tunamsukumia tuzo moja atulie. Si ni sawa sawa? Tunaongea kuhusu Jefta. Mwambie Mungu, mtu tunza mafuta ulionayo. Tunza, tunza neema, tunza neema, tunza neema. So Jefta walipoona wamezidiwa, wamelemewa, wakaitana baraza la wazee na wakasema, kwa nini kuteseka wakati katika nyumba hii tuna ukoo huu ambao tulizaa mmoja ambaye is a mighty man, ni shujaa. Yuko wapi? Kaambiwa hayuko, yuko kwenye nchi ya Tobu kwa sababu aliteswa na ndugu zake, wakamtenga, wakamchukia, wakambagua, na yeye akatoroka kwenda kutafuta maisha. Wakasema wakati wa kumtafuta ndio huu, na sababu ya kumtafutia imepatikana. Ninaomba kutokee sababu ambayo atakayeitatua ni wewe, kwa jina la Yesu. Kutokee sababu kwenye hiyo kampuni waliokudharau dharau, ambayo wewe tu ndio utafaa kuja kuitatua, maana una upako wa kutatua yaliyowashinda, una neema ya kusuluhisha yaliyowatatiza. You are a mighty man in the name of Jesus. Shout a better amen. Wakaenda akamuona, ndiye huyo kijana, shati hajapiga pasi, buti ni la Reebok na upande huu ni la Nike, lakini yuko chonjo, magonjwa amepiga, lakini afya anayo. Sema amen. Anakaa shagishagi, lakini akiona adui anayeonea watu wa kwake anamseta na anapita na ushuhuda. Wakasema this is the man we have been looking for. Twende nyumbani baba, tutakupatia nyumba, twende nyumbani. Tutakupatia gari, twende nyumbani. Tutakupatia shamba, twende nyumbani. Bora kule tukienda ukatuongoze, ukawe jemedari, utuondolee aibu ya Waamoni wanaotupiga vita kila asubuhi. Mavuno yetu hatuyali kwa amani, biashara zetu hazifanyiki kwa amani. Jefta, sahau yaliyopita. Tulikuita mwana wa kahaba, lakini sasa tunakuita jemedari. Twende jemedari. Haleluya! Wale Wagiriama watakuheshimu siku moja, wale Waluya watakuheshimu siku moja, waliokuona haufai ukapotelea pwani watakuja kukukumbatia, waseme shujaa wetu amerudi nyumbani, tumchinjie sherehe. Jipigie makofi shujaa. Ai, napenda Injili, sema amen. Akamrudisha nyumbani na akaanza kwenda vitani. Mungu akampa kushinda, akawatia Waamoni mkononi mwake, akawasiza, akawanyamazisha, Amani ikarudi, utulivu ukarudi. Akasema, Bwana, nimebaki na ngome moja, nikiangusha hiyo imebakia kwenda nyumbani tukafanye sherehe na kufanywe siku ya ukumbusho wa ukombozi wa Israeli. Tutachinja na kula na kunywa na tufanye ibada. Naomba Bwana, nitakapoingia kwenye kambi hiyo na kumseta Muamoni chini ya miguu yangu na kunipatia ushindi, Bwana, nikifika nyumbani nitakupa dhabihu. Na dhabihu yangu ni kwamba chochote kitakachotoka mwanzo katika nyumba yangu nitakupa kama dhabihu ya kuteketezwa. Sema amen. Kuweka nadhiri ni muhimu. Sema amen. Ina boost matokeo. Jifunze kuweka nadhiri, si mbaya. Ukiona vitu haviendi, mwambie Bwana, nitasimamisha dhabihu ambayo kwa wewe najua nitapata kushinda. Ukiangalia hiyo dhabihu najua utanisaidia. Mungu akampa kushinda, hiyo ngome akaipiga, akawalaza wote kwa upanga. Mungu akampatia ushujaa, damu zinamvuja, lakini ushindi anao. Akarudi nyumbani na furaha, na wazee wale wakisema tumefanya chaguo la sawa kumtafuta Jefta kwenda nasi kama jemedari. Alipofika nyumbani, akikaribia nyumbani kuangalia nyumbani kwake kinachotoka mwanzo, alitarajia patoke kuku, jogoo, patoke kama bata hivi, ama patoke kondoo, ama patoke mmoja wa wajakazi. Kalipotokea ni kasichana kake karembo, mtoto wa pekee, hakuwa na mtoto mwingine. Karembo mpaka anaanza kunang'anang'anang'anang'ana. Katoto ambako hakana haja ya makeup, katoto ambako kako sawa, vishepu vinaanza kuchukua kila mahali, mnanielewa? Lakini hakana haja ya bra kuonekana kako chonjo. Dadi, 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 kakarukia baba yake, kakamkumbatia juu juu, anajaribu kumbusu baba yake. Baba nini? Baba, kwani unimiss? Au nimiss dadi? Mbona kumiss, lakini nimekosea mahesabu. Nilisema mwanangu, chochote kitakachotoka mbele ndicho nitakachokitoa. Nikafikiri kama kutatoka kitu kinyonge kinyonge, umetoka we mwanangu wa pekee, umenibandika zima mwanangu, sijui nitaangalia wapi, sijui itakuwaje. Na vile nilivyotamka maneno siwezi kuyapindua, nishasema na ndivyo ilivyo. Na unajua mwishowe ilibidi mwanawe alipojua hiyo siri, mwana alimuomba baba, nipatie miezi miwili niomboleze pamoja na marafiki zangu kwa habari ya ubikira wangu, maana unanitoa nikiwa sina kosa. Sema amen. Unaweza kuwa na neema na upako na ushujaa, lakini ikifika mahali pa kuweka nadhiri, muulize Mungu kwanza. Usiwe na haraka ya kutamka, vingine vinaweza kukugharimu kuliko level yako ya capacity. Mwambie mwenzako kuwa mwangalifu. Haleluya. Na unajua hapo ndio ilikuwa mwanzo wa watu kuinitiate watu wao. Hizi maroho za madevil worshiper na mailuminati na nini na nini vimekuja vikawa, kama unataka kuwa mkuu unaambiwa toa ukipendacho. Wakati ule wa Jefta alitamka mwenyewe in ignorance, lakini ikamcost. Siku hizi unafaa kuambiwa kati ya babako, mwanao na mamako, chagua utakachotoa. Na unaweza toa yule mzee, maana jicho moja limefunga, anatembea na mkongojo, akakwambia pana, hii dhabihu hatuhitaji. Ukajaribu kutoa mama yako mwenyewe, hata tayari ana pressure, mara sukari, wakasema hapana, hii tumeikataa. Sasa nitoe nini? Ambua chagua wewe mwenyewe kilichosalia. Unatoa mtoto wako ambaye ako form 3, mtoto bright, mtoto ambaye ni your future, ndiye hopes zako, umemtaja jina la mama yako, mtoto ambaye ni national level, mataifa yanamulika hivi kwamba huyu mtoto atakuwa asset wa taifa. Unasema namtoa Kwa ajili ya utajiri. Shame on you. Kama unanitazama kwa mtandao na wewe uko katika mkondo huo wa kutoa cha thamani kwa ajili ya utajiri wako, nakupa Yesu wa thamani, anatosha kumtoa na alijitoa kwa ajili yako. Kwa habari ya watakatifu, ninaomba muelewe kwamba kuna dhabihu iliyokwisha kutolewa ambayo ni dhabihu ya thamani kuliko vyote. Badala ya mwanao, Mungu ashatoa mwanawe. Utafanikiwa kwa damu hiyo ya thamani, utaponywa kwa damu hiyo ya thamani, utaendelea kwa damu hiyo ya thamani. Pokea neema ya kufanikiwa kwa yeye aliyeangikwa juu. Laana ikutoke, mabaya yakutoke. Haleluya! Ikifika swala la kutoa nadhiri, toa unachoweza. Tena muulize Bwana kwanza, maana ndiye apeanaye watu vitu vya kutoa. Sema amina. Sitaki watu watoe vitu baadaye wajute. Watu watoe vitu baadaye kuwe na mgogoro kwa familia. Sitaki namna hiyo. Tunataka ukitoa iwe imepigwa tiki mbinguni na duniani imepigwa tiki. Ukifanikiwa hawana la kukutaja. Wakasema, oh, alitoa mwanawe, alitoa mwanawe kwenye hiyo chachi, alitoa mwanawe huko kwa nabii wa kule Mavueni. Shauri yako utazomwa na sitakuwepo, lakini nakuombea kwa Bwana hautazomwa, maana hautafanya maamuzi ya kijinga. Utamtafuta Bwana akupe ufunuo wa nini unachofaa kufanya kwa habari ya ushindi wako. Huyo sasa ni Jefta. Amen. Nimeanza kuhubiri, by the way. Usiseme oh, hajaanza na ngoja hiyo ya sahi. Masaa yanaenda, jasho linakatika, watu wanafunguka, akili zao zinafuona, ngoja nihubiri. Ndio naendelea hivi. Upako wa Jefta ni wa kumtafuta aliyekataliwa, akirudi Bwana anawapa kushinda. Lakini uwe mwangalifu Jefta, usimalize na majuto. Si message imefika nyumbani. Sasa tuingilie Debora. Debora, Biblia inasema, kama mnataka maandiko, Jefta ni Judges 11. Judges 11:1 mpaka ukitaka 10 utaendelea. Debora ni Judges 4 verse 3. Tukiendelea endelea. Nipatie, and the children of Israel cried out to the Lord. Nipe Kiswahili in second service. Vile sina interpreter. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900, naye akawaonea sana wana wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka mingapi? 20. Basi Debora nabii mkewe Lapidoth ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule. 5. Naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli katika nchi ya vilima vilima ya Efraim. Wana wa Israel wakakwea kwake awaamue. Sasa imagine Israel imesetwa, imeteswa, imeonewa for 20 good years. Wako chini ya kugandamizwa. Kiongozi huyu Sisera ambaye anaongoza jeshi la mfalme wa kule Kanani, ikawa kwamba anaongoza vitisho na kugandamiza wana wa Israeli. Ikafika mahali, amen, ikawa kwamba hawawezi tena kuendelea. Kilio chao kikafika kwa Bwana, na kilio kilipofika kwa Bwana, Mungu akammulikia Debora, Akamwambia, kazi unayoifanya katika nchi ya vilima vilima ya Ephraim, kwenye maficho huku ndani ndani, kwenye miti ya mitende unakojificha, imetosha. Sasa wewe utakuwa public figure, utakuwa national figure, nenda utetee taifa zima. Wakati wa kukaa mafichoni umekwisha. Sema amen. Na Debora, nabii wa kike, tena akiwa judge wa kike, akashikana na Barak. Barak akamwambia, nitawezaje kwenda mbele usipokwenda pamoja nami? Akamwambia, nitakuwa upande wako, nitakusaidia, nitakuonesha pale huelewi, nitakufungulia files vile hujui kuzifungua, na nitakusaidia kuinterpret sheria ya Kenya, maana sheria naijua, ya Israel naijua, na kiroho nakijua. Kwa hivyo Debora akainuka. Baada ya miaka 20 akaenda kutetea na taifa lake likapata ushindi. Ndio nikasema Debora, hata kama ni mwanamke wa kike, hata kama ana sababu zote za kutojielewa, wakati wake ukifika, Debora anainuka, Debora anashinda, Debora anaongoza, Debora anapita mbele na anaregesha heshima mahali heshima imestahili. Pokea upako wa Debora uregeshe heshima kwa taifa lako. Upako wa Debora utoke mafichoni, utoke kwenye mahandaki, useme mwanamke anaweza, mwanamke ana hekima, mwanamke ana maarifa. Twendeni tukaondoe aibu, na iwe hivyo kwa jina la Bwana. Ninaona mtu aliyekuwa amefichika, hajielewi, lakini ukimulikwa na mwangaza wa kimbinguni, hata kama hawakukujua, neema ya Bwana itakutambulisha na ushindi utapatikana. Debora, inuka Debora. Debora unaweza. Debora, Debora jiamini. Pigia Bwana makofi. Jiamini Debora, usijali Debora, wanaokusema ni wengi Debora, lakini Bwana amekuchagua. Bwana ameamua kufanya kazi na wewe. Naweka mafuta juu ya kila Debora ambaye mambo yake yamekaa sana, hayajafunuliwa hadharani. Ninasema baada ya miaka 20 mlangaza ulimulika Debora huko huko aliko, akachomoka na vikosi wakashinda. Peweni kushinda kwenye nyumba yenu, peweni kushinda kwenye ukoo wenu, pewa kushinda kwenye hiyo kampuni. Wewe Debora, pokea neema. Kuna madebora hapa ambao ndio wanategemewa kulipa school fees. Kuna madebora hapa ambao ndio wanategemewa kufanya maamuzi kwenye familia zao. Kuna madebora hapa ambao waume zao wanafanikiwa kwa sababu yao. Watu kama hao. Kuna mabinti madebora hapa ambao familia nzima ikikaa inangoja wazo lake linasemaje, hata kama hajaolewa, hata kama hana familia, lakini Mungu amemchagua na akamuweka, ana hekima, ana busara, ana neema, ana capacity. Hao ndio nanena nao sasa. Hebu chomoka kwa wakati wako, inuka kwa majira yako. Hautaendelea kukaa chini ya mialoni. Bwana atakupa kuchomoka. Neno lako ataliheshimu, uwepo wako atauheshimu. Debora, inuka Debora. Debora unaweza. Debora, Debora jiamini. Debora unaweza. Debora, pigieni Debora makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Debora, funga viuno mama. Debora, jikaze mwanangu, naweza. Debora, twende. Barak yuko ni amiri jeshi, lakini anasema hii tumeteswa miaka yote, hii siwezi, maana mimi mambo mengine siyaoni, ya kiroho siyaoni. Mimi najua kupigana vita vya hadharani, lakini ikifika mambo ya kuinterpret sijui dreams sielewi. Kwa hivyo mama, pita mbele mama, watakupisha, pita mbele mama. Chukua we microphone, hutubia hiyo halaiki ya watu, hutubia. Naona Debora wanamsongeshea microphone, maana ni mfupi, wanamwadjustia kidogo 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 kidogo. Debora anasema kidogo tu kidogo tu.
Calm and collected. Ametulia, haja panic. Halaiki ya watu wengine wako juu za miti, wengine wako juu za malori, wanasema Debora atatuokoa hapa, Debora atatuokoa. Mara, ladies and gentlemen, I stand here in the capacity of a powerful woman to present the power of my mighty God. Kenya is safe. Kenya is delivered. Kenya will go far. By our knees, we shall not land into the land of reproach. I believe in Kenya. Utasimama utoe uoga wanaume ambao wanajikojolea. Utaona wafunga zipo waseme mama ameongea, mama ameongea, mama. Vigelegele kwa mama. Pokea neema ya Debora wewe. Pokea ujasiri. Haleluya. Najua kuna wanaume wako kosokoso, yani left left, wanahitaji Debora ambaye atakuwa ananyorosha mambo yakilegea legea. Naomba Debora ainuke, Debora ajikaze, Debora ajifunge kibwebwe, Debora afanye kazi ya Bwana. Wangapi ni kina Debora hapa? Wangapi ni kina Debora? Lakini sikiza, uzuri wa Debora hakumdharau mumewe. Debora mumewe alikuwa anaitwa Lapidoth, torch or a light. Kazi yake ni kumulikia mke wake. Baba, nataka kwenda short call. Haya, twende mama. Namulikia. Maana sasa wanafanya kazi chini ya mitende huko. Baba, sijui leo kama kuna siafu nimulikie. Anamulika baba. Ngoja ngoja, nimeona kama kuna joka linapita. Nachukua fimbo hapa. Mama, twende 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 mama. Twende mama. Mara Lapidoth ameota ndoto ya ajabu. Namwambia mama, nitafsirie hii ndoto. Anamwambia hiyo inamaanisha mkono wa Bwana uko pamoja nasi, usiogope, watoto watasoma, hata wale university watamaliza. Lapidoth, Debora hakumkalia mumewe, hakumdharau mumewe. Ninawaombea ninyi wa mama mlio na kisomo kisomo kidogo, mlio na elimu elimu kidogo, mlio na mshahara shahara kidogo, usimkalie mume wako. Huyo ana neema ya kukubeba, ana neema ya kukupa security na ana neema ya kukuguard ili kipawa chako kistawi zaidi, kionekane zaidi, na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Sema amen. Huyu si nilimpeleka shule akasoma certificate, nikampeleka tena akasoma diploma, nikampeleka driving. Bwana asifiwe. Na hivi akitaka nimpeleke seminary school nitampeleka, akitaka degree nitampeleka. Sema amina. Hivi akiinuka ni ile anidharau kweli? Afanye hivyo siku moja, atajuta milele yote. Mafuta yamekutengenezea mazingira, mtoto wa kike. Mafuta yakakulipia karo, mafuta yakaangalia watoto wakati wao uko shuleni. Ni mimi ni Ebeneza, haya njoo baba turudi nyumbani. Mama ako wapi? Ako driving. Alafu hapo jo niletie skati luzi luzi hapa, kurudisha rabai mara moja kwa jina la Yesu. Lakini sivyo itakavyokuwa. Mama yenu ni Debora, anaheshimu mafuta. Pigeni Yesu makofi mazuri. Pointi iingie nyumbani. Pendo ukiimba hata kwa TV, bosi wako ni Papa J. Tulia hapo, muheshimu, muombee, mkumbatie, mupe maji aoge, mubusu vizuri. Kama munielewi, pokea hiyo neema kunielewa. Sema amen. Usiwahi mdharau mume wako hata kama hayuko. Usipate ka nafasi kidogo ukamdhalilisha kwa sababu umepata ka opportunity kidogo. Nasema I want to show you how it is done, how it is done. Kwenye madhabahu unajua saa nyingine vitu vinafanywa hapa hamuelewi, ngojeni waonyeshe.
Kwenda zako huko. Unamulikiwa na Lapidova, ni amekupa heshima kutambuliwa na taifa zima. Debora, heshimu mume wako. Siletee ujuaji hapa. Unasikia nyinyi mabinti wengine mumesoma kuliko wale vijana watakaowachumbia, na mkisema hapa hakuna vijana, akina fulani ndio wako. Sema amen. Hao ndio hao wanachukua video na simu ambazo si zao, hao ndio wako. Pigia Yesu makofi. Kwani mmecheka sana, mmepata ufunuo gani? Nasema Debora, wakati wako ukifika, usijiinue, ngoja Mungu akuinue, akuweke mahali pa juu. Gusa Debora, gusa mtoto wa kike hapo, mwambie sikia hilo neno, sikia hilo neno. Shatalabakaya bababa. Tunawalea, tunawaombea, tunawashauri, mukipanda, mukiinuka, hatuta import waume kutoka Madagascar waje kuwaoa. Hawa ndugu zenu ndio wapo, waheshimuni, muwasikilize, muwape nafasi, tutengeneze familia hapa zenye heshima na hofu ya Mungu. Sema amen. Kwani hii familia inaheshimika ama haiheshimiki? Nauliza, hii inaheshimika ama haiheshimiki? Bwana asifiwe. Unajua huyu amemzidi huyu kiumri kwa miaka michache, hilo ulikuwa unalijua? Unajua huyu ana degree kuliko huyu, hilo ulikuwa unalijua? Lakini mafuta imetulia hapa, hilo unalijua? Hekima imetulia hapa, hilo unalijua? Ametoa mbegu akaweka Ariana hapo ndani hapa, hilo unalijua? Pigia Yesu makofi mazuri. Na degree yake huyu ni yeye tunakomaza. Hii mtoto alikuwa hata hana nyama bwana, amemalizwa na komaza hii na lipikipiki refu kumliko, mara linamwangusha, mara anainuka, mara tuko kwa mfungo wa 30 days, yuko huko maporini. Nawafundisha upanzi wa miti, na mnajua nyinyi hamjui kupanda vizuri, panda nyago 10 kwenda mbele. Mtoto yani ameishiwa huko. Ndugu wa Bwana akasema wacha nikamuokoe na roho ya komaza. Saa hii amefanywa CEO wa Clinox Hardware and Company Mavueni. Ndugu akienda siku 7 milimani, mama anahesabu mahesabu kila jioni. Na juzi Friday alipoona microphones na katika katika, akaniambia, baba, hiyo aibu ya microphone naomba tuimalize. Tuchukue kitu kidogo kwa project, nitatopa 15,000 tununue microphone mpya. Debora aongezeke, Debora afanikiwe, Debora ajengwe, Debora apande. Haleluya! Unahitaji mume wewe, pamoja na ndimi zako zote nyingi za capital letters za small letters, unahitaji mtu wewe. Usituletee usomi mwingi. Usomi hausomi, usomi hauchemushwi, usomi hauvaliwi. Unahitaji mtu na madera yako, unahitaji mtu. Mnanielewa ama mnaniview sasa? Mnanielewa? Pigia Yesu makofi mazuri. Tena Bwana akusaidie. Na nawaombea mabinti zangu, muendelee kuinuka, muendelee kupanda, muendelee kwenda viwango vya juu, na muheshimu waume zenu. Wao ndio taa ya miguu yenu wanapowaongoza kwa mujibu wa neno la Bwana. Aliyekuwa hana mwenzake, nafungua mbingu apate ndoa takatifu kwa jina la Yesu. Aliyekuwa amedharauliwa, Mungu ampatanishe na wakwake kwa jina la Bwana, na iwe hivyo. Sema amen. Geukia mtu mwambie nimeipata hiyo. Nimeipata. Kuna wamama hawawezi nafasi. Nafasi hawaziwezi. Ukimpa anaikalia vibaya. Anakuona kama huwa unasahau. Yeye ndiye anaelewa.
married to Lapidoth. Sema amen. Lakini Debora ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli. Mwamuzi wa ndani ya nyumba alikuwa Lapidoth, lakini wa Israeli Debora. Pewa maeneo, pewa maeneo, pewa maeneo, panuliwa mipaka yako kama Bwana aishivyo. Tena uheshimiwe vichochoroni na uheshimiwe kwenye malango makubwa kwa jina la Yesu. Sasa unaweza kawia kuonekana, lakini siku ya Bwana ikifika, Debora atachomoka tu. Vumilia, Mungu atajibu. Usiikane imani, Mungu atakupa nafasi. Sema amen. Miaka 20 Israeli imekaliwa, lakini Mungu anamwandaa Debora. Wakati ulipofika akamuinua na taifa likapona. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Sasa kuna mtu anaitwa Nimrod. Genesis 10 verse 8. Genesis 10 verse 8. Nipe haraka. Kushi akamzaa Nimrod, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Verse 9. Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana, na kwa hiyo watu hunena kama Nimrod, hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. 10 asemaje? Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. 11 yasemaje? Akatoka katika nchi ile akaenda mpaka Ashuru, akajenga Ninawi na Rehoboth Iri na Kala. 12 yasemaje? Na Reseni kati ya Ninawi na Kala, nao ni mji mkubwa sana. Sema amina. Nipatie Mika 5:6. Mika 5:6. Yasemaje maandiko? Mika 5:6. Mashala kahande bazayala. Nao wataiharibu nchi ya Ashuru kwa upanga na nchi ya Nimrod katika malango yake, naye atauokoa na Mwashuri atakapoingia katika nchi yetu na kukanyaga ndani ya mipaka yetu. Bwana abariki usomaji wa neno lake. Sasa Nimrod sifa zake ni kama zifuatazo, ya kwamba he was the first man on earth to be a mighty man. He was the first man on earth to be a mighty man. In other words, he was a pioneer. He was an icebreaker. He invented so many things. The first man on earth to be a mighty man. He was a mighty hunter before God. He was a sharpshooter. He knew how to shoot on target. Huyu Nimrod. Number 3, he was a builder of cities, a builder of cities and kingdoms. Alikuwa mjenzi wa miji na falme. Hakuwa akijenga vijiji na vijumba vidogo vidogo, hapana. Alikuwa na neema ya kujenga miji, kujenga na falme. Ndio maana unakuta mji wa Ninawi ni yeye alijenga. Mji wa Babeli ni yeye alijenga. Na architecture mkubwa na sponsor wa kazi ya ujenzi wa mnara wa Babeli alikuwa Nimrod. Sema amen. So he was a mighty warrior, a mighty hunter. He was a builder of cities and kingdoms. Mashatala bakaya, rahante bazaya, rekahanta labasaya. He was a warrior, at the same time a builder, this man Nimrod. Lakini sasa shida yake Nimrod, Alipopata neema na capacity na maarifa na hekima na architectural skills za kuchora, kudesign, kujenga na kuinua na kupata sponsorship ya watu wenye nguvu kusimama naye, akajenga miji. Mji kama Mombasa umejengwa na mtu. Mji kama Nakuru umejengwa na mtu. Mji kama Kisumu umejengwa na mtu. Amejenga Ashuri, amejenga Ninawi, amejenga Babeli. Nimrod, the first man to be a mighty man. Bwana asifiwe. Sasa hii Mika inasema kuna wakati sasa Mungu alipoona ya kwamba huyu Nimrod anayoyafanya, nilifikiri anafanya kwa utukufu wa Mungu, kumbe Nimrod anafanya kujijengea jina. Kwa sababu walipojenga mnara wa Babeli, lengo lao ni kwamba tumufikie Mungu, tujifanyie jina kati ya mataifa ya kwamba sisi nasi tulifanya hivi na Mungu tukamchallenge. Kumbe Mungu anaangalia neema aliyompa, nafasi aliyompa, mafuta aliyompa, atayatumia namna gani? Lakini the problem with Nimrod, he seemed to turn against the same God that helped him. Please be warned. Uonyeke, usaidike. Mungu akikusaidia usije ukajageuka kinyume na Mungu huyo huyo. Madhabahu ikikusaidia usije ukaja itapikia matapishi kinyume na kuichafua na kutaka kuinena vibaya. Wakati ulikuwa umepagawa, ni madhabahu hiyo ilikunenea. Wakati ulikuwa umezongwa na maroho ya kikwenu ya kutoendelea, madhabahu ilipaza sauti, ukafunguliwa, ukapata ajira, ukapata nafasi, ukaendelea. Usifike mahali ukasema niliingia tayari na ujuzi wangu, vyeo vyangu niliingia navyo tayari, lakini Mungu mwenyewe tu, hata kama hangependa mimi bado ningeinuka. Hizi degree kwani hamzioni? Wewe si wa kwanza kusema hivyo. Nimrod alikuwepo. Pona Babeli inainuka hivi, akasema the city of Babel, but besides it will build the city of Nimrod. Sema amen. Usijitafutie jina, lipo jina walilopewa watu tunalopaswa wote kuokolewa kwalo. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki hufanya kulikimbilia wakawa salama. Sema amen. Hata kama ulizaliwa kwa familia ambayo babako alikuwa chief, si kwa mkono wa chief unaweza ukafanikiwa, ni kwa mkono wa Mungu mwenye nguvu. Unaweza zaliwa na askofu, lakini ikawa neema aliyofanya kazi nayo ni kwa rehema za Mungu tu, si kwamba nyote mtaibuka kuwa makuhani katika hiyo nyumba. Endesha wokovu wako mwenyewe kwa hofu na kutetemeka. Wanaokuwa na masikio wasikie kile Roho aliambia kanisa. Roho ya Nimrod iondoke kwenye hii nyumba. Roho ya kujipiga kifua iondoke kwenye hii madhabahu. Roho ya kujisikia ni wewe na ife. Sema amina. Mungu akatumana wataiharibu nchi ya Ashuru kwa upanga na nchi ya Nimrod katika malango yake iharibiwe. Kila alichojenga kwa sifa zake kiharibiwe. Alichojenga kumkejeli Mungu kiharibiwe. Alichojenga ili ajipige kifua kiharibiwe. Na mwisho wa siku ghadhabu ya Mungu was upon Nimrod. The wrath of the Lord rose against Nimrod. Na kuombea upate kibali cha kuanzisha anzisha mambo na yaendelee. Sema amen.
Na kuombea upate neema ya ufahamu na maarifa. Wazo lako moja lisaidie kijiji kizima kiendelee mbele na kuombea. Lakini nakutahadharisha, yakifanyika hayo, mpe Mungu utukufu, mpe Mungu sifa na mpe Mungu heshima. Jirudishe nyuma kidogo, yeye aongezeke. Maana Mungu asipoujenga mji, wajengao wanafanya kazi bure. Haleluya. Na Mungu asipoulinda mji, wakeshao wanafanya kazi bure. Nimrod alifaa kukumbuka, ni kwa mkono wa Bwana amenipatia kuwa a mighty warrior. Ni kwa mkono wa Bwana amenipatia kuwa a sharpshooter. Hey, a mighty hunter. Ni kwa mkono wa Bwana amenipa kuwa a skillful architecture. Nikijenga miji nainuka, nikijenga kingdoms nainuka. Bwana pewa utukufu kwa yale unayofanya kupitia kwa mikono yangu. Pakipatikana watu wa namna hiyo, Bwana akufungulie mipaka, uende masafa marefu, uinuke kwenda mbali sana, kimo chako kipite cha wazee wako, katika jina la Yesu. Uwe mtoto wa kike ama mtoto wa kiume, neema yako na ifunguke, mipaka na ifunguke. Ukianza kitu na kiendelee, kiwe na matawi na tagaa, kwa jina la Yesu. Semeni amina. Haleluya. Mungu atusaidie. So the problem is because he turned to be a rebel before the Lord. Aligeuka akawa muasi mbele za Bwana. Na shida ya muasi hana haja ya laana. Vile alivyoinuka ndivyo atakavyoanguka. Naomba usiwe muasi kwa taasisi yoyote ile. Mungu akikusaidia, tambua Bwana amekusaidia. Mungu tuokoe na roho ya Nimrod. Nasema Mungu tuokoe na roho ya Nimrod. Uokolewe kwa hiyo, kwa jina la Yesu. Another mighty man, one of the type of mighty men, and how they finished is the type of Benaiah. Benaiah, 2 Samuel 23 verse 20. Samueli wa pili 23:20. Samueli wa pili. Nikitaja huo umeanza kutype huko, usingoje mpaka narudia. Benaiah, weka Kiswahili kama itawezekana. Mashala kahanda bazaya. Namaliza na hiyo. Benaiah mwana wa Yehoyada, mtu hodari wa Kabseeli, aliyekuwa amefanya mambo ya namna gani? Simuyasome mambo. Aliwaua simba wakali wawili wa Moabu. Pia akashuka akamuua simba katikati ya shimo wakati wa theluji. 21. Huyo naye akamuua Misri mtu mrefu. Naye huyo Misri alikuwa na mkuki mkononi, lakini yeye alimshukia na gongo, akamnyakulia Misri mkuki mkononi mwake, akamuua kwa mkuki wake mwenyewe. 23. Hayo ndiyo aliyoyafanya Benaya mwana wa Yehoyada, akawa na jina kati ya wale mashujaa watatu wa Daudi. Bwana akupe jina kati ya mashujaa watakaotajwa katika umri wa maisha yako kwa jina la Yesu. Benaya alikuwa mtu hodari. Benaya mwana wa Yehoyada, mtu anayejulikana mpaka kwao. Unirudisha hapo tulipoanzia, ndugu ama dada. Mtu ambaye ni mwana wa Yehoyada lakini hodari wa Kabseeli, aliyekuwa amefanya mambo makuu. Haleluya.
Kwenu ni wapi? Wewe kule ulikozaliwa, kijijini kwenu ni wapi? Hebu msimulie mtu, mweleze we, ha? Mimi mahali nimezaliwa. Mweleze, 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 mweleze. Mweleze. Maana hamjui mke wa Vincent, Mama Ezra kwao ni wapi? Ni wa huko Kavinuni, sijui Kavinuni, sijui kwaitwa nini huko kupita le kanisa letu la kule laitwa nini? Kapecha, basi huko mbele. Hebu upatie watu microphone tujue vijiji vyao. Taona maajabu chini ya jua ndani ya Sanctuary of Praise. Na usitutajie Kilifi, sema pale ulipozaliwa tukujue. Benaya mwana wa Yehoyada, mtu hodari wa Kabseli. Unamwona kwao huyo? Yeah, hakuna hata stima huko kwao, daraja ni za miti. Mwakanyaga vizuri tatokomea huko alikotoka, lakini mtu hodari alifanya mambo makuu. Sema amen. Anzia hapa hapa. Huyo anaangalia simu, mpe huyo. Haya, tuambie, taja majina yako yote ya kienyeji. Loisi, Wadama, Wakarisa, Wakatana, kwetu ni kule ulikozaliwa. Asema
Bwana asifiwe.
Amina. Yesu kwana ana shida gani? Wewe sema ule utu tumekuuliza.
Jina langu naitwa Lois Dama Katana Karisa Leso. Mimi ni mzaliwa wa Takaungu, kijiji cha Takaungu, sehemu inaitwa Maweni.
Kaweni, Maweni, Lois Dama Karisa, Lois Dama Katana Karisa Leso.
Maweni.
Gora ama upande? Haya, mpatie huyo hapo mbele ya Esther hapo, huyo. Simama haraka haraka utuambie unatokea wapi, unaitwa nani, kijiji chenu ni gani? Changamka, niko kwa mahubiri mimi, ni muda wangu huo.
Kwa majina naitwa Trisha Nabwire Wanjala.
Tricia
Trisha Nabwire Wanjala.
Wanjala kutoka
Kutoka Nambale, Busia, Center B, Sekunya.
Nambale
Nambale Center B, Sekunya Village.
Center B, Sekunya Village.
Ndio.
Seikunya.
Ndio.
Seikunya.
Sekunya.
Haya, mtoto wa Sekunya mmemwona? Sekunya upande huu, Sekukojoa upande ule mwingine. Huko ndiko alikotoka. Mkimwona na nywele ndefu hivyo, ametokea wapi? Lakini ni hodari katika Bwana. Anaweza kuwa shujaa katika Bwana. Benaya wa Yehoyada, hodari wa Sekunya. Bwana mpe kushinda, Bwana mpe kufanikiwa. Sema amina. Peleka microphone kule kwa chairman. Haraka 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 haraka. Ukayaone leo. Ukayaone leo. Yes.
Kwa majina naitwa Sami Mutuma Mutegi.
Sami Mutuma Mutegi.
Yes.
Ehe.
Natoka mahali kunaitwa Karamani,
Karamani
Mukuuni, Kamushiro.
Mukuuni Kamushiru. We. Dada. Oh, huyo chamani nimemfungia sana. Naomba Bwana umlete njia yangu. Unajua kule unataka kwenda? Unajua kule unataka kwenda? Kwaitwa nini village?
Kamushiro.
Kamushiru. Itamke na uiandike kama unawezana. Kamushiru village. Tena ujua anaitwa Sami Mutuma Mutegi. Unajua Mutegi wewe?
Anatega akifyatua, anatega akifyatua. Hataweza kuwa wewe sasa yuko ndani ya mtegoni na hata kunasa, maana ni mtegi. Ole wako ukitafuta watu ujue na historia zao, lakini pamoja na kuwa ni mtegi, anaweza kuwa hodari na shujaa katika Bwana. Mungu akampa kushinda. Pigia Bwana vigelegele. Mungu akupe neema ya uhodari. Bonaya, huyo Benaya ni mwana wa nani? Wa Yehoyada. Hodari wa wapi? Wa Kabseeli, aliyekuwa amefanya mambo ya namna gani? Pokea neema ya mambo makuu, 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 makuu. Pokea neema ya mambo makuu. Unajua kuna watu wana sura ngumu. Ushawahi mtu wa sura iko serious? Wacha hao wa sura za chapati za milioni 1. Nasema mtu wa sura ngumu. Hebu angalia hapo kwenye roho yako kama kuna mtu wa sura serious. Hata kama ni dada, hata kama ni ndugu, hebu angalia tu hapo. Na usikosane na mtu. Hii ibada sitaki watu wakwazike, nataka watu watoke vizuri. Angalia mtu kama anakaa akicheka kama ambaye anaomboleza, akikaa serious ni kama ambaye ndio ana amani. Hebu muangalie alafu niambie nimepata mmoja hapa. Nimepata mmoja, nimepata mmoja. Nimempata mmoja. Hivi mnajifanya hamjapata mtu sura iko serious? Kama yuko wewe niambie, nitamfikia mimi, si lazima wewe akuone kwamba ni wewe umemtaja. Huu upande huu hebu niambieni, kuna mtu serious hapa? Hii roho hii, wewe John, hayo mapengo yako haya. Ukicheka wewe. Lakini wana afadhali afadhali, sura yake inang'aza ngaza. Hawa katikati, chai. Hawa si wabaya sana. Huko nyuma, hebu hivi vitoto, ndugu walia ama wanacheka? Oh, they smile. Hebu tuendelee. We, hebu njoo, njoo. Hebu njoo dogo, njoo. Njoo, njoo, njoo tuhubiri na wewe. Njoo baba. Njoo. Mnamuonaje? Hiyo kiatu mnaionaje? Hiyo sura mnaionaje? Sasa habari njema ni kwamba huyu ndio kwa mzungu ni hot cake. Huyo ni hot cake kwa mzungu. Hujaona mzungu vile vizungu ambavyo vinatembea beach? Havitaki watu wa sura kama hizi, sura kama hizi za kusema, wanataka sura stone face. Tena black African ambaye is the true son of the soil. Huyo ndiye ambaye mzungu mwenye ametoka Germany, mtu ametoka huko Pretoria, yeye ndio anamkufia. Sasa yule ambaye unaona kwako ni stone face, yeye huko ni hot cake. Ninaomba watu wa majuu watafute mtu kama huyo, wamwambie unanifaa. Sema amen. Na unajua kazi ya upolisi haitaki hawa ma handsome boys, hawa watoto wa mama hawa. Mami nipigie pasi, mami chipsi zangu leo hazina roiko. Bure kabisa. Unatakiwa mtu ambaye akisimama huko Vietnam wanajua kumekujwa. Akienda kule wanajeshi walienda juzi juzi kunaitwa nini? Haiti. Yaani jeshi likiwakilishwa hivi linajua limepata makomando. Sasa ninaomba hivi, ulimwengu wa rohoni, wacheni sura nzuri nzuri, onekaneni kama majemedari wa vita, muregeshe ushindi kwenye kambi ya watakatifu, na iwe hivyo. Pigia Bwana makofi mazuri, sema amen. Kuna kila ambacho unaweza kidharau na kukipuuza, lakini mbele ya Bwana ni asset inayotegemewa kwa majira yake.
Ninaomba kina Benaya wainuke, watakaoua simba wawili wawili, watakaomaliza Misri, watakaopigana vita mazingira magumu magumu, na Bwana awape kushinda, na Bwana awape kuendelea, na Bwana awape kufanikiwa. Sema amen. Benaya huyu aliua simba akiwa kwenye shimo lake siku ya theluji. Theluji inateleza ndugu yangu. Theluji ni barafu. Theluji ni wakati wa baridi. Mikono inashika ganzi. Simba amezoea mazingira kama hayo, lakini alipomwinukia Benaya, Benaya akamwambia, nakujia kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Akamrarua, akamseize Misri aliyekuwa na mkuki wake, akampokonya mkuki akiwa na gongo, akammaliza kwa mkuki wake. Namaliza ujumbe huu nikisema, silaha yoyote walioinua kinyume chako itageuka kuwa upanga wao, itageuka kuwa mshale kwao, itageuka kuwa maumivu kwao, na iwe hivyo. Pokea ushindi, pokea kufanikiwa, pokea kuendelea kwa jina la Yesu. Ninachokipenda juu ya Benaya, baada ya hayo yote alijisubmit kati ya majemedari chini ya Daudi. Usiitoroke neema iliyokufunika. Hata kama umeanza kupata jina, submit chini ya neema na neno litaendelea.